Jana pia amenukuliwa na vyombo vya habari yeye mwenyewe akisema kwamba ameambiwa watu wana mpango wa kutaka kumfukuza jamani. Sasa kwa nini mnataka kumfukuza wanachama jamani? Kwa nini? Why guys? Why? Nini kimetokea? Nikaona jana kwenye mitandao ya kijamii yeye mwenyewe kauli za Mrema mwenyewe na mnukuu hapa, anasema nimejulishwa na mwenyekiti wa tawi langu, ameagizwa anifute wanachama kabla ya kesho, ili kama nitaendelea na nia yangu ya kuzungumza na vyombo vya habari basi niwe sio mwanachama. Nimeshangaa sana maagizo hayo ya mwenyekiti wa kata ya Segerea Bwana Kitomari. Sasa mimi namtafuta hapa Kitomari.
Kitomari? Ehe. Kitomari bwana atuambie.
Kitomari vipi?
Ehe.
Imefikaje?
Naona bwana
Mambo yamekuwaje? Lakini kwa uchache kwanza tumsikie Kitomari alipojibu kuhusu kukanusha.
kukanusha hilo swala.
Huyu hapa Kitomari kwanza, huyu hapa Kitomari, habari za asubuhi, uko live kupitia East Africa Radio. Kitomari,
Ndio.
karibu, jitambulishe kwa majina yako na cheo chako.
Ndio, mimi naitwa Kitomari Steven, ni mwenyekiti wa Chadema wa kata inaitwa Segerea iliyopo jimbo la Segerea.
Imekuwaje unataka kumfukuza Mrema?
Mrema, hakuna mpango huo kwanza, na nimeeleza baadhi ya vyombo vya habari vilivyofuatilia jambo hili. Kwanza hakuna mpango wa kumfukuza Mrema ambao wote naujua, na hakuna mpango wowote na uratibu wa kumfukuza Mrema, kwa sababu kwanza mambo ambayo ni muhimu kujiuliza sana ni kwamba utaratibu wa kumfukuza kiongozi au mwanachama ukoje? Mrema anaishi kata inaitwa Bonyokwa iliyoko ndani ya jimbo hili la Segerea. Kwa hiyo kimsingi mamlaka yake tawi ni tawi ambalo tawi liko Bonyokwa. Mimi kata yangu iko Segerea, inaitwa Segerea na ina matawi yake. Kwa kimsingi hata kwa mujibu wa katiba bado siwezi kutoa maelekezo ama kwenye tawi, sababu sio tawi ambalo liko kwenye mamlaka yangu. Lakini pili, siwezi hata kuingilia kumfukuza kwa sababu sina hayo mamlaka.
Sasa Kitomari, kwa nini umetajwa? Unadhani, yani wewe unadhani kwa nini amekutaja wewe?
Ni kweli amenitaja kwa sababu zifuatazo ambazo mimi binafsi nimeona. Yeye anaweza kuwa nazo nyingi sana za kunitaja, lakini kubwa ninazoamini mimi kwamba amenitaja kwa ajili yake ni Mrema. Mimi nilikuwa kwenye timu ya, tulikuwa timu mbili tofauti za kugombea wakati ya uchaguzi huu wa wenyekiti kwenye nafasi ya wenyekiti wa taifa wa chama chetu. Sasa kilichotokea, Mrema alikuwa upande mwingine. Kwa hiyo nahisi baada ya matokeo kuna hofu kajenga, japo sio, japo hakuna huo mpango. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ninahisi amenitaja kwa sababu yeye binafsi alitweet mapema kabisa leo, akasema nitafungua domo na kuzungumza na vyombo vya habari. Sasa kwenye tweet yake nikatag, nikamwambia mwenyekiti wako wa tawi la Bonyokwa aitwaye Mr. Kagaruki atafuatilia kwa karibu sana mkutano wako huo na waandishi wa habari. Sasa huenda sasa yeye kaka digest hiyo sentensi akaona na akafikiria kile ambacho yeye pengine huenda alikuwa anaenda kukisema, akaona hapa kwa vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu mamlaka yangu ya wanachama ni ngazi ya tawi, na kama wananifuatilia kwa ukaribu, basi kwa vyote vile kuna jambo huenda likatokea.
Oh.
Kwa hiyo nahisi hivyo.
Sasa katika hali kama hii, naamini chama sasa hivi kimeshaanza upya. Nimesikia viongozi baadhi wa juu wakieleza kuhusu kuvunjwa sasa kwa makundi hayo, timu zilizokuwepo.
Ndio.
Hamjatafutwa labda kupigiwa simu kwamba jamani, achaneni na hiyo, inaweza ikaleta mpasuko ndani ya Chadema?
Sio tu kutafutwa, sisi tulikuwa miongoni mwa viongozi ambao tulikuwa front sana, na tumepokea hayo maelekezo kabisa ya moja kwa moja na tunayaishi, na sisi kama sehemu ya timu ya kampeni ambayo tulikuwa tunampigania upande mmoja na yeye alikuwa upande mwingine, bado tunayaishi, na ndio maana jana nilizungumza kwamba Mrema ni mwanachama wetu, bado ni mwanachama mwenzetu na tunamheshimu na hakuna huo mpango. Kwa hiyo haondoe hiyo hofu, na hatuna nia ya kuendeleza makundi yoyote. Labda ninyi sasa kwa nafasi yenu mumsubirie, huenda kwenye huo mkutano wake wa waandishi wa habari ndio unaweza ukaamua vinginevyo, lakini tunaamini katika hatua ya sasa bado ni kiongozi mwenzetu na hatuna nia hiyo. Mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameshatuelekeza kwamba tushushe silaha chini. Ameshavunja kamati zote kwa maana ya kambi za ugombea, kwa sababu chaguzi lazima uwe na kambi na makundi. Kwa kimsingi kundi sasa limebaki moja ambalo ni kundi la Chadema, na mimi nilikuwa naamini hivyo, kwa hiyo na nataka niendelee kuamini hivyo. Kwa kama kuna political mileage ambayo inatafutwa na Mrema hapo sasa, pengine tujipe muda tuone, kwa sababu kama hakuna mpango wa namna hiyo na unaibuka unauzusha tena unauzusha public, yani kimsingi sisi upande wetu hatuna tatizo, tunaamini katika umoja na nia na shabaha ni kupambana na Chama cha Mapinduzi, na hutaweza kukiondoa ikiwa ndani bado ninyi wenyewe mna mgawanyiko. Kwa hiyo tunaamini bado Mrema atatafakari upya uamuzi wake aliochukua wa kutwiti kuhusu tuhuma za uongo kabisa na tuhuma ambazo hakuna huo mpango, na badala yake atarudisha silaha chini na yeye, ili tuende kwa pamoja tukakijenge chama chetu
Chadema bado inamhitaji sana Mrema.
kuliko namna ambavyo yeye anahitaji, kwa sababu chama chochote cha siasa kinahitaji watu na huwezi kushinda uchaguzi bila watu, na hasa watu wenye exposure kama Mrema. Mrema bado anayo exposure, huwezi kupuuza wajibu wake aliotekeleza akiwa ndani ya chama. Amekuwa mkurugenzi na amefanya mambo mengi. Kwa hiyo tunamhitaji zaidi, na ninaamini na yeye anafahamu hilo.
Bwana Kitomari, tunakushukuru sana, asante kwa muda wako. Sisi tutasubiri kile ambacho atakizungumza Mrema.
Shukrani, shukrani.
Asante. Haya, tulikuwa tukizungumza sasa na Kitomari
Aliye ambaye ali
ambaye yeye ametajwa moja kwa moja.
kwamba bana
Mpango huu kwenye yale maelezo anasema maagizo hayo, nimeshangaa sana mpango huo na maagizo hayo ambao unaratibiwa na viongozi akiwemo mwenyekiti kata ya Segerea. Kwa hiyo alikuwa ametajwa kabisa Bwana Kitomari. Akasema Kitomari huyu why Kitomari, why?
Huyu huyu
Lakini kwa sababu tayari Mrema ameshajieleza kwamba yeye ngoja dhamira yake ni moja. Alikuwa anaamini kwamba alikuwa anarudishwa nyuma ili asizungumze na vyombo vya habari. Lakini kwenye ukurasa wa X ameendelea kutanabaisha dhamira yake ni hiyo. Kwa hiyo anasema ni kama walikuwa wanataka kumuwai ili atakapozungumza awe anazungumza kama tu mwananchi.
Wa mnani
Yaani anataka tu awe mwananchi wa kawaida.
unahisi kesi hivi ukisema uotee unadhani atazungumza nini? Ukisema ni otea.
Sijui. Labda ndo haya mambo mtu anaweza kawa anataka tu kupata political mileage kama ambavyo Kitomari amesema. Labda anataka kupongeza uchaguzi huru na haki, au hajioni tena kwenye ile nafasi.
Labda wa muhimu sana.
Lakini nini, si Mnyika yule pale alikuwa katibu na ni katibu. Sio?
Mnyika karudi.
Vitu vinatokea. Au kwenye kile kiti anaona kama
Mambo ya jana nini?
huenda Mrema amepata mashaka. Mambo yajayo yamemtia huenda.
Atia.
Yaani hizi ni huenda.
Hivi ni key figure akisema afanye lolote.
Kwa mujibu wa Lema kwamba hata Kitomari pia kasema hautakiwi kupuuza kwa sababu siasa ni watu. Yeye anasema demokrasia ni pamoja na uhuru wa mawazo na kutoa maoni. Chadema ndiyo chama changu, sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine chochote. Haya, ameanzia wapi haya? Na watahadharisha, akaandika neno kabisa, cheni kufanya ujinga wa kutaka kumfukuza.
Chadema ni chama chake.
Sio mchezo.
Lakini ilikuwepo posti ambayo alisema kwamba kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia, nitasema kwa kinywa kipana sana.
Kesho kutwa ambayo ni
Yaani sasa hiyo kesho kutwa si ndio leo? Yaani ilikuwa ni juzi.
Mrema bwana, tunamtafuta hapa kwa njia zote.
Hata mimi pia simu yangu hajaishika.
Mheshimiwa Mrema, pokea simu.
Ndo unaweza kukuta ndo asa tusubirie press conference. Lakini alisema atasema kwa kinywa kipana sana. Taasisi ni muhimu sana. Matusi na kejeli havijengi. Kuishi ughaibuni havijengi. Mwisho wa kunukuu. Mbona kama vijembe muda wake umekwisha au mimi ndo
Ndugu yangu. Ndo maana nimekuuliza.
mimi nimeona watu wote wameshusha silaha chini. Wa!
Wakanyosha mikono juu.
Wote. Mpaka jana.
Labda kuna jambo, eh?
Mpaka jana. Usiona yeye kwenye Nyerere.
Nimeona.
Sasa anapeleka moto upande wa pili.
Mbidi kwanza apongeze.
Kashusha silaha chini. Tujenge chama, hongera. Wote waliokuwa, yani huyu alikuwa anapeleka moto huku, wote wamesema sasa hivi jamani. Nikapenda sana alichokuwa amekiandika Gerva siku ya jana. Yani nukuu ujumbe huu. Lyenda, Gervas Lyenda, alikuwa ni mmoja kati ya watu pia alizunguka sana na yeye kwenye
Kwenye kampeni mbalimbali. Mabadiliko Lowassa.
akiwa na mnadi mgombea umeenda mbali, akiwa na mnadi Tundu Antipas Lissu kwenye uchaguzi wa ndani. Basi jana aliandika, naomba radhi kwa pale nilipowakosea mimi na wenzangu kwenye timu ya kampeni ya Tundu Lissu. Tulikuwa kwenye kampeni, ilikuwa ni lazima sisi tujikite kuyasema mapungufu ya mwenyekiti Freeman Mbowe na ilitulazimu kuyasema mazuri na uwezo wa mgombea wetu Tundu Lissu. Uchaguzi umekwisha, tujenge taasisi yetu. Mwisho wa kunukuu aliandika. Nikaona mwandiko mzuri kabisa.
Yani.
Aliomba radhi mapema. Si nampata hapa na yeye.
Sijui kama atapatikana. Kwa sasa pale focus bwana iliyoko pale.
Ndio. Watu sasa hivi wanashusha silaha zao chini. Wakishusha silaha zao chini basi wanaendelea mbele. Yaani hakuna ambaye hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba mambo sasa hivi ndio shughuli zingeanza. Watu kama Lyenda, habari za asubuhi. Safi, uko live kupitia East Africa Radio eti. Nimekushtukiza najua, pole. Nimekuona ukiomba radhi kwamba yaliyopita si ndwele. Gervas, pole nimekushtukiza. Dhamira hiyo imetokea wapi au ndo siasa pia ni uungwana?
Asante. Siasa ni ungwana kama ulivyosema, lakini jambo la pili ulikuwa ni uchaguzi wa ndani ya chama. Kuna ile mnaingia kwenye uchaguzi kwenye labda vyama tofauti, ile haina athari sana baada ya uchaguzi. Unapofanya uchaguzi ndani ya chama, ufahamu kwamba nyinyi wote ni watu wa familia moja.
Kabisa.
Sasa wakati wa uchaguzi kuna kuumizana kwa hapa na pale. Kwa hiyo kwa sababu ni watu wa familia moja, ni busara kuombana radhi. Sababu ni ukweli usiopingika, wakati wa kampeni ni lazima umpe sifa unayemuunga mkono, na ni lazima umponde ambaye humuungi mkono ili asikubali wanaopiga kura. Kitendo cha kumponda ambaye humuungi mkono kinaweza kikawakwaza wale wanaomuunga mkono. Mwisho wa siku sisi ni taasisi moja, lazima tujenge taasisi yetu baada ya uchaguzi.
Niko.
Kwa mimi niliona bana radhi ni busara, na mtu anayeomba radhi sio lazima awe amekosa. Radhi sasa hivi unaweza kuomba radhi tu hata kama hujakosea, lakini unaweza
Uungwana.
Sawa sawa.
ni ungwana tu, ni ungwana.
Basi tulikuwa tunazungumza hapa, nimeona kile kinachoendelea kwa mkurugenzi wa mawasiliano, nadhani sasa sijui ndio aliyopita au sijui nimtaje vipi, lakini ni Mrema, na dhamira yake ya kuzungumza na waandishi wa habari, kauli yake ya kusema nitafungua kinywa, na madai baadhi kwamba kuna watu wanataka kumfukuza wanachama. Hivi ni wakati sahihi bado kuendelea kwa siasa zile ambazo zilikuwa zikifanyika wiki mbili tatu zilizopita kwa sasa?
Ni Nilisikia hiyo taarifa niliipata jana.
Mm.
Kwanza, Mrema bado ni mkurugenzi wa habari, mawasiliano, itifaki na mambo ya nje.
Mhm.
Hajatolewa kwenye nafasi yake kwa sababu
Aha.
Okay.
ile kazi ile pale ni ajira, sio nafasi ya uteuzi.
Mm.
Kwa hiyo yule yupo kwenye payroll ya chama kabisa, ina maana ana mkataba na chama kufanya ile kazi.
Mm. Okay.
Hiyo mpaka sasa mwenyekiti mpya Tundu Lissu amefanya marekebisho kwenye nafasi ya, ameteua katibu mkuu ambaye bahati nzuri rejea yule yule kuwa naibu katibu mkuu bara na naibu katibu mkuu Zanzibar secretariat.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo wajumbe wengine wote wa secretariat, hasa wale wakurugenzi na wafanyakazi wote wa makao makuu ya chama, hakuna aliyefuta.
Mm.
Kwa maana bado ni mfanyakazi wa Chadema mpaka sasa tunapozungumza mimi na wewe, Mrema bado ni mkurugenzi wetu wa habari, mawasiliano na itifaki na mambo ya nje.
Okay. Ah, kwa hiyo kumbe atakuwa anataka kuzungumza mambo ya ndani ya chane kwenye ukurugenzi wake, au mimi na wewe hujaelewa hapo bado?
No, sasa ni mimi ni ngumu kuelewa nataka kuzungumza nini, kwa sababu kitendo cha yeye kuwa mkurugenzi hakimzuii kuzungumza mambo yake binafsi na vyombo vya habari.
Mm. Okay.
Kwa hiyo inawezekana akataka kuzungumza mambo yake binafsi au akataka kuzungumza mambo ya chama.
Mm. Mm.
Bahati njema hiyo press hajaifanya, tunaisubiria labda akisema ndio tutajua hata na nini. Sasa tukirejea ile nani post yake kule X ya kwamba kuvuliwa wanachama,
Mm.
mimi sitaki kuamini, yani mkurugenzi wa makao makuu anavuliwaje wanachama na tawi?
Mhm.
Yani hapo kuna vitu havijakaa sawa sawa. Kiongozi gani wa kwenye tawi huko chini eti mwenye mamlaka ya kumvua wanachama mjumbe wa kamati kuu? Kwa sababu hawa wakurugenzi hawa ni wajumbe wa secretariat. Wajumbe wa secretariat ni wajumbe wa kamati kuu wasiokuwa na kura.
Mm.
Katiba yetu inasema mjumbe wa kamati kuu mamlaka yake ya nidhamu ni ipi? Haiwezi kuwa ta. Kwa hiyo Mrema aliandika ile akiwa ameangalia kitu gani.
Mm.
Na mimi baada ya kupata ile taarifa, kwa sababu kama wengi mnavyofahamu, mimi nilikuwa timu ya Tundu Lissu ambaye nilishughulikia masuala ya habari, mawasiliano na
Mm. Mm. Eh, ndio.
Ndio. Mm.
kwa hiyo hicho nilivyoona zile tweet na discussions kwenye magrupu yetu ya chama, nikaona hii kitu vipi? Na bahati nzuri wakati nasoma nilikuwa na mheshimiwa mwenyekiti nyumbani kwake.
Mm.
Mwenyekiti, kuna hii kitu kinaendelea vipi? Kana kama umetoa maelekezo Mheshimiwa Mrema afutwe wanachama.
Mm.
Akaniambia tena, unafahamu mimi nakaribia wiki sasa sijaingia kwenye social media na sijaona mtu yeyote, na siku tatu sasa zaidi ya nyinyi watu ambao mlikuwa mnalifanyia kampeni.
Mm.
Kwa nikamwambia kuna hii hapa hii inaendelea.
Mm.
Akaniambia tu wajibu kwamba hizo sio siasa za Tundu Lissu. Mimi Tundu Lissu naamini kwenye hoja na kwenye haki.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikampigia simu Mrema, Mrema kushika simu yangu. Nikampigia simu aliyetajwa Kitomari ambaye Mrema ile tweet yake inasema mwenyekiti wa kata ya Segerea amempa maelekezo mwenyekiti wa tawi anaoishi yeye amfute wanachama.
Segerea Kitomari. Mm.
Kwa huyo mwenyekiti wa tawi mimi namba yake sina, ila namba ya Kitomari huyo mwenyekiti wa kata ya Segerea naye. Kwa hiyo nikampigia, akapokea simu. Ikabidi pande kwa mwenyekiti wa jimbo la Segerea ambazo hizo kata zote ziko chini yake, anaitwa Patrick Asenga.
Mm.
Akasema kuna hii issue, hizi allegation anazozitoa Mheshimiwa Mrema, wewe una ufahamu nazo? Naye akasema mimi nimemsoma Mrema, lakini nilienda mnachofanya sio sawa sawa. Kwa hiyo na yeye akaanza kutuhumu kwamba huu unaoratibiwa sio mwema.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mrema, wewe ni Asenga, wewe unafahamu, mimi nipo karibu na Mheshimiwa Tundu Lissu, huo mpango haupo, na sasa hivi nipo nyumbani kwake na yeye mwenyewe anashangaa kitu hii. Kwa hiyo nakuomba wewe, kwa sababu bahati nzuri wewe ulikuwa ni upande wa timu Mbowe, mimi na wewe tulishughulikie jambo hili kwa pamoja, tujue ukweli huu ni upi.
Mm. Mm. Kwa hata Tundu Lissu mwenyewe kashangaa.
Ameshangaa.
Mm.
Yani Tundu Lissu anawezaje kuelekeza kumfuta mtu wanachama?
Mm.
Yani kwa namna ambavyo Tundu Lissu anafahamika.
Mm.
Ni vitu ambavyo sio vya kweli. Kwa hiyo baadaye nilibahatika kumpata huyo Kitomari na akafanya mahojiano na kituo kimoja cha online TV, akakaa kwamba hii kitu sio kweli.
Mm. Sio kweli.
Pia nilimfikia naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa, nikamweleza, akaniambia bahati nzuri wakati hayo yanatokea yeye alikuwa na Mrema makao makuu, wakati wa kuweka mambo sawa ya ofisi, unajua masuala ya kopa nini.
Okay.
Kwa hiyo akasema na Mrema na tumekubaliana kwamba hizo taarifa sio za kweli.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi naweza kusema, hizo taarifa hazina ukweli wowote na ipo sawa sawa. Labda mnaweza mkamtafuta akazungumza.
Yeah. Bwana Lyenda, tunakushukuru sana. Asante pia kwa utayari wako. Pole pia kwa kushtukiza, ndio mambo haya.
Asante, asante sana.
Haya, huyu ni Galvas Lyenda. Kwa uchache tu ametupa hiyo. Kumbe mwenyekiti naye alikuwa na Lissu. Kwa taarifa zile, andiko lile la kwenye mtandao kwamba wanataka kunifukuza na Mrema, Lissu naye alishangaa, ha?
Eh?
Ha? Wanachama kumfukuza?
Eh? Sisi hatuwezi.
Hatuwezi. Basi kwa mambo ndio yalikuwa namna hiyo, basi tuendelee kusubiri tu,
Tusubiri labda Mrema. Ila yale maneno yakatoa wapi Mheshimiwa Mrema hapa angewapokea simu.
tuendelee tutulie. Kila mtu anashangaa, sio hata Graves naye anashangaa, Kitomali anashangaa, Lissu naye alishangaa.
Mbona
Kwa hiyo yani watu wote walishangaa. Hivi inawezekanaje? Na mimi nikashangaa. Hivi inawezekanaje mambo ufukuzwe tawi kwa ukubwa wa Mrema?
Hapana.
Afukuzwe na tawi. Mimi nikajua labda ndio taratibu, labda katiba yao. Kwa sababu katiba inasema anaweza tu akanyongelewa mbali kupitia tawi.
Yani.